Mtazamaji wa Khomein Online TV, mimi naitwa Ramla Masali na leo tuko katika mtaa wa Kagera B, kata ya Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani, na hapa nimekuja kuzungumza na wana Yanga kuhusiana na dabi ya Kariakoo siku ya kesho. Kama unavyoona nyomi la mtu huku nyuma, wote wana Yanga, na tumekuja kuzungumza kuhusiana na hiyo game ya kesho. Nangu, mambo vipi? Kama kawa. Haya haya. Sawa sawa. Tuanze kuzungumzia kuhusiana na game ya kesho, kuelekea mchezo wa kesho. Kwa upande wa Yanga naonaje? Yanga mnatoboa?
Tunatoboa na uwezo wa kufunga tunao. Na wale kesho lazima tuwabamize wale.
Lakini Simba hapa katikati amekuwa na matokeo mazuri. Hiyo sio tishio kwa upande wenu?
Sitishiki na wala sijali, na nawafunga na uwezo wao nao.
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Kulsum Leani AK Mama Mnipa, Mkanaredi.
Tuma salamu kwa wana Simba siku ya kesho.
Kesho wakae mkao wa kula wale. Na walale chali, yani kesho nawamaliza wale. Yani watajua.
Okay kaka, baba, mambo vipi?
Poa.
Jina lako ni nani?
Naitwa Sefu Abala almaarufu Simanyile, napatikana katika tawi la GSM Mtwara Mkanaledi.
Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo wa kesho, dabi ya Kariakoo?
Tulieni. Maoni yangu kwa kuhusu mechi ya kesho, ninaamini ninashinda, nina kikosi kizuri ambacho hakina mbambamba, nina watu ambao wanaweza kufanya maamuzi kwa muda wowote ule.
Unadhani ni mchezaji gani wa Simba ambaye ni tishio kwa upande wa Yanga?
Kwa Simba hamna mchezaji tishio kuhusu sisi. Hamna tishio. Wachezaji wote ni wa kawaida na wachezaji wetu ni wazuri na sisi kwanza tunapambana.
Watumie salamu wana Simba kesho.
Wana Simba kwa kawaida ile ni timu yetu. Ile ni timu yetu ambayo sisi tunawafunga muda wowote. Tunawapiga tatu kama kawaida. Haina tatizo.
Asante sana brother, sogea hapa. Mambo vipi? Okay. Doze. Sawa. Mambo vipi kaka?
Ya freshi.
Jina lako ni nani?
Bwana, kwa majina naitwa Salehe Abdalla.
Ndio.
Ni mwenyekiti kamati ya hamasa Yanga wilaya.
Yaani umetoa hamasa gani? Umewaambiaje wana Yanga kuelekea siku ya kesho?
Ya kwanza ndani ya Mtwara, kwanza tuna kauli mbiu tunasema tokomeza jezi ya Simba mtaani. Na ndani ya Mtwara hii ukikuta ndani ya kutwa kupata jezi za Simba tano sio Mtwara.
Mnaamini kesho mnatoka?
Uhakika, kwa sababu tuna wachezaji wazuri, Tuna wachezaji wazuri na wachezaji bora. Uhakika kumfunga Yanga ni 100% bila kuacha hata 1%.
Ni mchezaji gani hasa ambao unamuogopa kwa upande wa Simba?
Kwa upande wa Simba hakuna mchezaji ambaye anaweza kututisha Yanga, kwa sababu labda Yanga kuna wachezaji wa kuwatisha Simba, kwa sababu leo hii wamesema kwamba yao bana bidi tukankabe kwa 6-6. Sasa sidhani kama Simba yupo mchezaji kama yao.
Lakini kwa hivi karibuni na kocha wa Simba ana tekniki nzuri, yani ana mbinu nzuri kuliko wa Yanga. Hili wewe uliogopa?
Ya, huwezi kusema kwamba kocha wa Simba ana tekniki nzuri. Tunaangalia ushindi wa Simba, tunaangalia hata wewe mwenyewe ni shahidi. Ushindi wa Simba popote hakuna shabiki wa Simba ambaye anakuwa anafurahia ushindi. Hayupo shabiki, lakini wananchi tunajua kwamba hata ukiangalia na ukisikiliza juzi Mheshimiwa Mangungu amesema wananchi wanapofika dakika ya 70 na kwa kama ndo nyuki wanaingia kisasa. Kwa hiyo klabu ya Yanga iko bora na iko vizuri. Kwa hiyo uhakika wa kushinda zaidi ya goli 2.
Kwa hiyo kesho atoki mtu.
Yaani hatoki mtu taifa, lazima afe.
Mama nakupa. Okay, mtazamaji wa Khomein Online TV, hapa ni mtaa wa Magomeni kama tulivyozungumza, tuko na mashabiki wa Yanga kama unavyoona na wametoa maoni yao, na sasa hivi tunatoka hapa tunaenda tawi la Simba pia kupata maoni yao kuelekea mchezo wa kesho. Bwana, endelea kutizama Khomein Online TV, mimi naitwa Ramla Masali. Okay, tumetoka kwenye tawi la Yanga kuzungumza na wanayanga kuelekea Kariakoo Derby siku ya kesho Jumapili kwa Mkapa atoki mtu, na hapa nipo katika tawi la Simba kwa ajili ya kuzungumza na wana Simba na watupe maoni yao kuelekea mchezo wa kesho. Bana, mambo vipi?
Poa bro.
Ah, bro tena.
Ulivyotokelezea ni kama
I don't know ma'am. Jina lako ni nani?
Naitwa Yasini Hamisi Ramadhani kutokea mkoa wa Mtwara.
Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo wa kesho?
Yaani hizo ni tatu. Babu yangu Kibudi kama babu yangu, sababu mimi namuita babu, mzee wa mijazo. Kama ile wanasemaje dada?
Ah, mimi sijui wewe ndio unazungumza.
Mkanda? Mimi nataka wewe samalizie, wewe si mkandaji.
Mkandaji.
Ah, sasa ndio hivyo sema wewe si mkandaji. Kule kuna madada zetu wamewakataza kuingia uwanjani.
Sisi tunawaambia njooni tuwaonyeshe mipaso mipasule. Sio tumevaa majeje haya. Tumeshajiandaa kwa dada zetu kama kawaida.
Au sio? Tuma salamu basi kwa wana Simba, kwa wana Yanga kesho.
Hiyo ameshajua. Yaani simuona ameshakimbia mpaka sasa hivi ni tatu.
Goli tatu.
Tatu.
Hazina mjadala.
Sawa, mambo vipi?
Poa poa.
Jina lako ni nani?
Naitwa Hamisi Juma Lianda.
Kuelekea mchezo wa kesho Rianda, una maoni gani?
Hamna sababu ya kupepesa macho, ni kuwakanda tu
Yaani kitu gani kinawapa uaminifu, yaani mnajiamini kusema kesho mnawakanda?
mbele ya Robertinho.
Robertinho ni nani kwani?
Kocha mkuu wa Simba huyo.
Yeye ndo anatesa.
Nakwambia huyo ndo fundi, mwalimu. Waulize Al Ahly. Wengine utopolo utopolo sio watusumbua tu. Uliza Ahly.
Kwa kesho.
Kimbembe alichokutana nayo na Robertinho, mziki wa Robertinho ule noma ile.
Haya bwana, asante sana. Wape salamu basi, utumie salamu.
Huyu aliowaambia huyu wasiingie uwanjani kweli kabisa, jamaa zake wasio, kwa sababu kwanza hata jina lake lile wanamuita Ali kwa Kimakonde huku ukisikia Ali Kamwe.
Nani huyo? Nataka Kiswahili.
Ukisikia Ali Kamwe, yani haliwezekani. Yani lile pale haliwezekani, lile pale Likamwe lile haliwezekani. Hawakataze tu. Hata wasiwasi, uwanja unajaa ule.
Poa. Jina lako ni nani?
Naitwa Hamisi Ali Sefu.
Ya kuelekea mchezo wa Simba na Yanga siku ya kesho, na maoni gani?
Kutegemea na mchezo wa kesho wa Simba na Yanga, najiamini Yanga anakufa goli 3-0.
Ehe.
Najiamini namfunga 3-0 yani, kwa sababu najiamini na Che Malone na Inonga na Sako na Kibu Dennis na huko ukuta umekamilika yani, hakuna forward ni ndapo anaweza kapita hapo yani.
Kwa upande wa Yanga nadhani ni mchezaji gani tishio kwenu upande wa Simba?
Hakuna mchezaji tishio kwa pale, wote ni wa kawaida tu yani. Kwa sababu tumeshawafunga kwenye ngao ya hisani, tumewafunga ligi ya mwisho wa ligi tumeshawafunga, maana wale ni wateja wetu yani, na wateja wetu kubadilika kwa mnunuzi yani.
Mtumie salamu mtani kesho, namwambiaje?
Mtani ajiandae tu yani, na kapu la magoli ama ashindiliwe goli 3.
Haya, ikitokea mmefungwa. Haya, ikitokea mmefungwa hapa naweza nikirudi hapa naweza tukapiga story kama hivi ama
Tutapiga story kama kawaida, na kama ikitokea kile itatokea. Hiyo itatokea, haiwezekani.
Haya, asante.
Haiwezekani kama jina lake. Msemaji wao.
Bana brother, mambo vipi?
Poa, mambo ni aje?
Safi sana. Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Zuberi Mohamed Zuberi, msemaji matawi ya Simba mkoa wa Mtwara na kanda ya Kusini.
Ndio, msemaji wa matawi ya Simba mkoa wa Mtwara. Unauzungumziaje mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho ni mchezo wa kawaida kwa Simba. Kwa maana kuna watu wanaongea kwamba ni dabi ya Kariakoo. Sisi na Yanga sio dabi ya Kariakoo.
Ila
Sisi ile ni mchezo wa kawaida. Sisi dabi yetu ni Al Hilal, Tunis. Hiyo ndio, lakini kusema eti dabi sisi na Yanga hapana. Yanga dabi yake ni Tanzania Prisons, EF, Mbeya City na kawaida.
kwa hiyo yani kesho kama mko pre-season.
Yaani sisi kama tupo ni tu, yaani kwamba tunakwenda kucheza na yule kama sehemu ya mazoezi, kwa sababu kama nilivyotangulia kuongea kwamba Simba kama Simba ni timu, sio kikosi cha watu. Na unapozungumzia kwamba timu ni ile timu ambayo hata ukienda kwenye renki za Afrika, timu yako ikiona ipo kwenye 10 bora, hiyo ndio timu. Ikivuka chini ya 10 bora, hiyo ni kikosi cha watu.
Wenzenu wanagombea vilabu 10 bora vya Afrika.
So unasema?
Wenzenu wanagombea klabu 10 bora zile za Afrika.
Sawa, wao wanagombea, lakini sisi tayari kwenye ile renki ya FIFA ni sisi ndio tuko pale, na ndio maana kwamba hata mambo yetu, timu yetu, michuano yetu, uchezaji wetu, labda nikukumbusha ndio tukadhani ili niseme kwamba sisi hatuende kwenye dabi, sisi tunakwenda kwenye mchezo wa kawaida, na ndio maana hata tunapocheza mpira wetu sisi hatupaniki, ni social football.
Mpira dakika 90 lakini usimalize yote.
Sisemi kumaliza yote, mimi na uhakika na kile ambacho tunakifanya. Sisi tunakwenda kwenye kama precision, kwa maana tunakwenda kuwafunga na ni kitu cha kawaida. Nafikiri katika michezo ambayo tumecheza karibuni umeweza kuona katika matokeo yetu, kocha wangu Robertinho sasa hivi ana mechi 16 hizo za ligi yao hiyo ambayo nasema sio ligi ya NBC, tumeshinda mechi zote.
Kwa hiyo sio ligi yenu.
Hii ligi ya kawaida msema sio dabi. Huu ni mchezo wa kawaida sana kwa Yanga sisi, hii ni dabi. Wewe ndugu mtangazaji, unaiona hii jezi?
Sawa sawa.
Subiri ndugu, unaiona hii jezi? Unaona hii jezi? Hii jezi hasa ndio Yanga anaijua. Rais wa Afrika Florentino hii anaijua. Unaona? Kwa hiyo sisi hii timu sio kama hiyo kwa sababu hii ni timu ya mpira.
Okay, sawa bwana, kama unavyosikia vibe kutoka kwa mashabiki wa tawi la Simba hapa Mtwara mjini wakizungumzia kuhusiana na dabi ya Kariakoo siku ya kesho. Wanaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Khomein TV, Instagram, Facebook, Twitter, sasa hivi ni X. Mimi naitwa Ramla Masali, ciao.